Asifiwe sana. Sawa sawa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Tunampa Mungu utukufu, tunampa heshima, tunaliadhimisha jina lake kwa sababu ya uaminifu wake. Amekuwa mwema, tumeuona mkono wake katika maisha yetu, tumeziona fadhili zake Bwana akitutunza, Bwana akitulinda, akitupigania. Najua mtaji wa kwanza ni afya, uzima, uhai. Amen. Mengine haya inategemea tu sasa namna ya wewe kupangilia mambo. Bwana Yesu asifiwe. Tuko sawa sawa? Sawa, leo tutaenda kuangalia somo letu linasema nguvu ya maombi. Nguvu ya maombi. Nguvu ya maombi. Amen. Nguvu ya nini? Ya maombi. Tutajifunza kuhusiana na nguvu ya maombi. Kabla tujaendelea sana, unajua hii title tu yenyewe ni somo kabisa, nguvu ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kuna kitu unakifanya nyuma yake kina nguvu fulani. Amen. Kinaleta matokeo fulani. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo maombi yana nguvu, nguvu ya maombi. Amen. Maombi yanaweza kuzaa kitu fulani. Kwa hiyo maana yake maombi sio kitu cha kawaida. Maombi sio kitu cha kawaida, kinaweza kuzaa jambo kwenye maisha ya mtu. Maombi yanaweza kuzaa jambo kwenye maisha ya nani? Ya mtu, kama yatachukuliwa katika nini? Katika usiriazi fulani, katika msisitizo fulani. Sasa tutaangalia nini maana ya maombi? Tutaangalia nini maana ya maombi. Kuna maana kadhaa hapa, kama maana saba. Kuna maana kama saba hapa zinazohusisha, yani zinazotoa tafsiri kuhusiana na maombi. Jambo la kwanza, maombi ni mawasiliano kati ya mtu na Mungu. Maombi ni mawasiliano kati ya mtu na Mungu. Haleluya. Maombi ni mawasiliano kati ya mtu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi ni mawasiliano kati ya mtu na Mungu. Sasa kwenye mawasiliano kati ya mtu na Mungu, maana yake wewe unasema na Mungu na Mungu anasema na wewe. Haleluya. Haiwi upande mmoja tu. Wewe unasema na Mungu na Mungu anasema na wewe. Kwa hiyo kuna nyakati za kusikilizana. Sio kwamba maombi yanalemea upande mmoja, yani wewe tu ndio unayesema na Mungu, yani ndio wewe tu unaongea alafu haumpi Mungu nafasi ya kusema. Unaweza ukaomba, katika kule kuomba ukampa nafasi pia Mungu ya kusema na wewe katika kile ulichofanyeje, ulichokuwa unaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Kwa hiyo tunapozungumzia ni mawasiliano kati ya mtu na Mungu, maana yake lazima niwe na imani kwamba ninapoanza kuomba niwe na imani kwamba Mungu yupo. Anasema pale kwenye Waibrania 11 mstari wa 6. Amen. Waibrania 11 mstari wa ngapi? Wa 6. Haleluya. Anasema kwa maana kila amwendeaye Mungu na afanyeje? Naamini ya kwamba yupo na huwapa thawabu wale wamwendeao. Kwa hiyo lazima niwe na uhakika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunapozungumzia, kwanza tukizungumzia imani, yani kuwa na uhakika kwenye maombi, lazima tuanze kwenye msingi wa neno la Mungu kwamba imani huja kwa kusikia kunakotokana na neno la nani? La Kristo. Kwamba mtu aliyeamini, aliyeokoka ni mtu ambaye hana mashaka. Ana uhakika katika neno la Bwana kwamba aliyemwokoa, Yupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyemwokoa yupo, anaishi, yu hai. Hata kama haonekani katika damu na nyama, lakini tuna uhakika kwamba Mungu ni roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anajibu, yu hai. Mungu wetu tunayemtumikia ni Mungu ambaye yupo hai. Jehova yu hai. Amen. Haleluya. Haleluya. Jehova yu hai. Kwa hiyo kama yu hai, tunakuwa na imani au tunakuwa na uhakika tunapoomba kwamba tunazungumza naye, kama hivi ambavyo mimi na wewe nasema na wewe na kufundisha, nikisema amen na unaitikia amen. Ni sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima ufikie hicho kiwango cha kuwa na uhakika kwamba ninapoomba, maombi nayoomba, naamini kabisa ninayeongea naye yupo. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuonyesha mahali Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 anasema, hamjui ya kuwa nyinyi ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Maana yake kama Roho Mungu anakaa ndani yetu, ukisoma pia Warumi kwenye ile Warumi 8:15 mpaka 16, anaongelea kwa habari ya kwamba ule mstari wa 16 anazungumzia kwa habari ya Roho wa Mungu pamoja na roho zetu zinashuhudia. Yaani Roho wa Mungu anashuhudia kwamba sisi tu wana wa Mungu. Haleluya. Na kama tu wana wa Mungu, maana yake yule Roho wa Mungu ndani yetu aliaye Aba, yaani Baba. Kwa hiyo tunapata uhakika kwamba Mungu wetu ni Mungu ambaye anasikia, kwa sababu Roho wake yupo ndani yetu na huyo Roho wake analia Aba, yaani Baba. Kwa hiyo tuna mawasiliano kati yetu sisi na Baba yetu. Haleluya. Kuna mtu ananielewa ninachosema? Kuna mtu anadaka kitu cha kumsaidia? Sawa. Kwa hiyo nimesema na jambo la kwanza, maombi ni mawasiliano kati ya mtu na nani? Na Mungu. Yeremia 33:3. Yeremia 33:3. Yeremia 33:3. Naomba tuende hapo haraka haraka. Yeremia 33:3.
Anasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Unaona kitu anasema, niite nami nitafanyaje?
Nitakuitikia.
Nitakuitikia. Umeita na yeye amekuitikia. Utaita naye atafanyaje? Atakuitikia, na hatoishia kukuitikia tu, atakuonyesha. Yaani kuna namna atakusemesha katika kile unachomuita. Tupo sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake anaposema atakuitikia na kukuonyesha, maana yake haiwezekani tu ukawa unamuita Mungu bila kuwa na sababu. Kwa sababu hata yeye anasema leteni hoja zenu zenye nguvu. Kwa maana hiyo mpaka naenda mbele za Bwana kupitia maombi, kuna kitu kimenisababisha au kimenipeleka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama basi haujapeleka hitaji fulani, hata ile tu kwenda mbele za Mungu kuomba, bado pia Mungu atasema na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Unajua kuna mtu anaweza kusema, sasa mbona mimi hata sina hitaji leo, ila tu ninasikia kuomba. Hadi ndio hivyo hivyo ndio hitaji lenyewe. Amen. Ndio unapaswa ufanyeje? Uombe na yeye atafanyeje? Bwana Yesu asifiwe. Unajua tunapozungumzia maombi, maombi yanaleta ushirika. Hatuendi tu mbele za Mungu kuomba pesa. Hatuendi tu mbele za Mungu. Kuna wakati nitakuwa tu uwe mbele za Mungu kwa sababu Mungu ni baba yako. Tupo sawa sawa? Kuna wakati takuwa kwenye uwepo wa Mungu tu kwa sababu Mungu ni nani? Yaani kukaa kwenye uwepo wa Mungu kunatengeneza mahusiano kati yako wewe na baba yako. Sidhani kama kila muda watoto Au wa kimwili wanapokuja wanadai vitu tu. Kuna wakati wanakuja mbele ya mzazi kukaa na mzazi sio kwa sababu ya kuja kuomba vitu, ila kwa sababu ya yale mahusiano yao na wazazi wao. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ule uwepo kati ya mtoto na mzazi anafurahia, anajisikia vizuri. Ndio maana utaona kuna mahali mzaburi anazungumzia kwamba akae tu nyumbani mwa Bwana utafakari nini? Hapo hatujaona kwamba anasema niende niombe mtaji, niende niombe, ingawa sio vibaya, ni vizuri kabisa, lakini nazungumzia sasa kwenye kipengele kwamba kuna kitu yani kuna namna ya kuwa tuna mahusiano, kutengeneza mahusiano na Baba yako wa mbinguni. Haleluya. Tupo sawa sawa? Ngoja nikupe siri ya ajabu sana. Mahusiano yoyote ambayo yamewekwa imara, hata saa ikitokea changamoto ni rahisi kuitikiwa, kwa sababu siku zote umejenga mahusiano mazuri na huyo mzazi wako. Lakini kuita saa ya changamoto na mahusiano ni mabovu, kuna hatari sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Yaani wewe mwenyewe utakuwa na mashaka, hivi nikimuita sasa ataniitikia? Maana ni muda mrefu sijaongea naye, ni muda mrefu sijazungumza naye. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo tumeona maana ya kwanza ya maombi ni mawasiliano kati ya mtu na nani? Na Mungu. Kwa hiyo lazima kuwepo na namna ya mtu kuzungumza, kuita na Mungu kuitika, na pia kusema na mtu. Haleluya. Amen. Amen. Aya, tuende namba mbili, maana ya pili ya maombi. Maana ya pili ya maombi. Maombi ni eneo letu la kupokea au njia ya kupokea vitu kutoka kwa Mungu. Maombi ni eneo letu la kupokea au njia ya kupokea vitu kutoka kwa Mungu. Haleluya. Maombi ni eneo letu la kupokea au njia ya kupokea vitu kutoka wapi? Kwa Mungu. Kwa hiyo ninapoanza kuomba tayari nimeingia kwenye eneo la kupokea nini? Vitu kutoka kwa Mungu. Yaani pale tunapotengeneza mazingira ya maombi, tayari nimetengeneza center, kituo cha kupokelea vitu kutoka wapi? Kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Sasa naposema ni eneo, simaanishi kwamba ni eneo fulani kwamba la kimwili. Yaani nazungumzia, unaweza ukawa unaomba hata huko chumbani kwako, unaweza ukaomba hata huko kwenye gari. Hilo tayari ni eneo umelitengeneza, yani katika ulimwengu wa roho la kupokelea nini? Vitu. Amen. Unaweza ukawa unaomba hata upo kwenye ndege juu, unaomba kule kule, tayari ni eneo umelitengeneza. Yaani nikisema eneo simaanishi kwamba mpaka uwe eneo fulani kimwili. Yaani nazungumzia katika ulimwengu wa roho kwamba nikianza kuomba tayari katika ulimwengu wa roho nimeshatengeneza atmosphere. Nimeshatengeneza namna fulani rohoni ya kupokea nini? Kupokea vitu. Bwana Yesu asifiwe sana, kutoka kwa Mungu. Haleluya. Tupo sawa sawa? Tupo sawa sawa? Kwa hiyo sizungumzii kwamba ukiwa eneo fulani ndo eneo la maombi. Yaani ukianza kuomba rohoni ndio eneo la nini? Ndio maana unaweza kaa hata upo sehemu fulani, labda umefanya zako kazi fulani, ukakaa tu chini ya mti hapo, ni kama unapumzika, ukaanza kuomba. Yaani tayari ile kitendo cha kuanza kuomba kwenye ulimwengu wa roho umetengeneza nini? Eneo la kupokelea nini? Yaani kwa wakati huo unapoomba tayari umetengeneza mfumo wa kupokea vitu kutoka wapi? Kwa Mungu. Kwa sababu namna ya kupokea ni vitu vinaanzia rohoni. Unaanza rohoni, malango ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa ninachokisema? Kuna mtu anadaka kitu cha kumsaidia?
Bwana Yesu asifiwe. Yakobo sura ya 4 mstari wa 2 mpaka wa 3. Yakobo sura ya 4 mstari wa 2 mpaka wa 3. Yakobo sura ya 4 mstari wa 2 mpaka wa 3.
Anasema,
yes.
Mwatamani wala hamna kitu.
Mwatamani wala hamna kitu.
Mwaua na kuona wivu, wala hamwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana, wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi.
Kwa kuwa
Hata mwaomba, wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa sababu ili mvitumie ili mvitumie kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu.
Kuna mambo mawili hapa yamezungumzwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao wanaona wivu kwa ajili ya wengine, yani mpaka watu wanapigana vita, wewe una kitu hiki na hiki na hiki, mbona mimi sina? Vita zinaendelea. Kumbe wao pia wangeomba, wale ambao hawana wangepata. Na pia kuna watu hapa wanaoomba lakini wanaomba vibaya, na hata wakivipata hivyo vitu watavitumia katika nini? Tamaa zao. Sasa tunaona hapa kuna namna, kuna mtu anaweza akawa hana kitu sika na kwamba Mungu anataka awe vile, ila ni kwa sababu hajaomba. Na kuna mtu mwingine anaweza akaomba, hajaomba katika mapenzi ya Mungu. Tuko sawa sawa? Haombi katika nini? Anaomba vibaya. Yaani kuomba vibaya ni mtu anaomba haombi katika mapenzi ya nani? Unajua kuna mapenzi ya Mungu, mtu wa Mungu. Kwa nini unaomba hicho kitu? Kwa nini Mungu akupe hicho kitu? Amen. Ndio maana hapa anaposema hata wakipewa wanavitumia vibaya. Yaani mtu anaomba apewe kitu lakini hakina faida yoyote labda kwenye ufalme wa Mungu. Ni kwa ajili yake tu, ili watu tu wajue kwamba ana hicho kitu. Lakini sio kwamba Mungu ninakusihi ukinipa kitu fulani kiwe kwa ajili ya utukufu wako, ili jina lako litukuzwe katika hiki, na pia kiwe sehemu ya kuwafanya watu wengine wamjue Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunakuja kujifunza hata kwa mtu anaitwa Hana, anaomba mtoto alafu anasema ukinipa nitamtoa awe kanisani, awe mtumishi wako. Hivyo unaona maombi. Haombi, Hana haombi ili Penina ajue kwamba Hana naye amepata Samueli. Na unaona namna Mungu anavyosikiliza. Unajua kila mtu anapoomba Mungu anasikia sasa huyu anaomba kwa ajili ya nini. Na uzuri zaidi Mungu huwa anaangalia kwanza ndani ile nia ya moyo. Kwa nini unaomba kitu fulani? Kwa nini unataka Mungu akufanyie jambo fulani? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Tumeona watu wa kwanza wao wana umewahi kuona mtu anafanya vita na mtu mwingine kwa sababu ya kitu, kumbe hata yeye angeomba angepata. Ndio hapo anasema hamna kitu kwa sababu hamuombi. Na pia wengine wanaomba sio kwa ajili ya utukufu wa Mungu, wanaomba kwa ajili yao. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Utajifunza kitu kwa mfano pale kwenye kitabu cha Mwanzo, wale ndugu wakati wanaujenga mnara wa Babeli, ilikuwa ni kwa ajili yao, sio kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ni kwa ajili yao. Yaani wanajenga ule mnara ili wao wenyewe tu waite kwa jina lao, yaani wajinufaishe wao. Sasa Mungu alipotazama kile kitu akaona ni kweli wanachokifanya na wana nia, wana umoja, lakini mbona mimi siko pale? Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo umeona namna maombi yanavyokaa. Muulize jirani yako, kwa nini unaomba hicho unachoomba? Kwa nini Mungu akutendee? Kwa ajili ya nini? Kwa nini unaomba upewe kitu fulani? Kwa ajili ya nini? Je, Mungu anafaidika na chochote? Je, kinaleta faida yote kwenye ufalme wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli unaweza ukapewa vitu ili tuwe navyo.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kuna watu wengine wakuta wanaomba ili iwe fimbo kwa ajili ya wengine. Ili iwe fimbo kwa ajili ya kwamba Mungu nitendee jambo fulani ili wajue, ili waone. Sasa Mungu hafanyi hiyo michezo. Mungu anapoachilia kitu anakupa kwa ajili ya utukufu wake, yani kifanyike kuwa baraka kwa ajili ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano unaomba Mungu akupe gari, ni kweli itakuwa limeandikwa kadi labda jina lako na nini, lakini mwisho wa siku itakuwa ni fimbo kwa ajili ya wengine au itakuwa ni baraka? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaomba pesa ili tu watu wajue kwamba mtu amebarikiwa, ana pesa nyingi, au kwa ajili ya utukufu wa Bwana, kwamba Mungu ukinipa kiasi fulani na yani plani yangu ni kwa ajili ya kukuzalia matunda, kwa ajili ya kuleta faida kwenye ufalme wa Mungu. Kumbuka jambo ambalo Mungu ananifanya kwako afanyi ili liwe la kwako tu, anataka pia hapo katika hicho alichokifanya kiweze kuwa ni kilete faida kwenye ufalme wa Mungu. Na ndio maana ukishaokoka, moja ya kitu ambacho Mungu anashughulikia ni eneo la tabia, kuvunja vunja roho ya umimi, roho ya ubinafsi. Haleluya. Kwa sababu kama hiyo haitashughulikiwa hiyo tabia ya ubinafsi, mwana wa Mungu, bado tunda la Roho halitakuwa na nini? Na nguvu kwenye maisha yako. Kwa sababu kama tunda la Roho ni upendo, maana yake ni Mungu akinibariki kitu fulani, amenibariki ili niwe sababu ya wengine kuinuka, niwe sababu ya wengine kwenda hatua fulani. Mfano leo unaomba upewe milioni 1. Je, katika hiyo milioni 1 kuna mpango hata wa ufalme wa Mungu? Yaani kuna agenda yote ya ufalme wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Au ziwe za kwako tu? Haleluya. Haleluya. Kwa mfano kuna mtu mwingine anaweza akaomba Mungu akambariki. Sasa anaweza akamwambia labda okay, somesha labda hata watu wengine wainue kwenye elimu, alafu atasema mimi mwenyewe mwana sikusoma, kwa nini wao wasome? Mungu anisaidie sana. Wewe wainue maana hujui kesho. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama tunaelewana watumishi wa Mungu. Basi wewe ufanyike hata daraja la wengine. Halo, karibu mtu wa Mungu. Naona unawiwa kweli kweli kuchangia kitu hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mi kuna jambo hapa nimejifunza.
Ndio.
Yaani kuna kitu kilikuwa ni kama giza kwangu. Unajua somo au neno likija huwa lina tabia ya kumfungulia mtu mlango aweze kuona. Ni kama nuru. Panakuwa peupe, okay, kumbe kuna hii na hii imekaa hivi. Hapo ambapo umesema, nilikuwa nasomaga tu ile andiko. Nalisoma tu kama kawaida kwamba tumeomba kwa tamaa zetu wenyewe ni nini hivyo inapita. Lakini kuna kitu nimejifunza.
Ndio.
Kadri unavyoendelea kufundisha kwenye kuomba kwa ajili ya Kumbe chochote ninachokiomba ni kwa ajili ya kuzaa matunda.
Ndio.
Yaani kina faida sio tu mimi. Yaani ule umimi. Ina maana ile andiko linatoa tena kwenye ubinafsi wa mtu. Kwa mfano nikawa na tafakari, nikaona watu wengi huwa wanakuaga na maombi ya kuomba mume mke. Anaomba sana, kumbe kuna saa tunaombaga vibaya. Kwa sababu naweza nikawa na yamkini ndo saa hii nageuzwa sasa nianze kuomba vizuri. Yaani kwangu mimi ilikuwa naomba ili nipate mwingine, ukuta miaka imeenda kwa kusemwa kule, kwa Mungu ametenda. Kwa hiyo ile ni kama kuadorishia watu ya kwamba mliokuwa mnasema, yani kuna siku moja baba aliwahi kusema kuna vijembe vya wa Kristo. Yaani ya kwamba Mungu ametenda basi na kwangu.
Muone.
Kumbe muono wa Mungu mimi kwenda kuomba ananisikiliza, ila kuna wakati sipewi kwa sababu nimeomba vibaya kwa tamaa yangu mwenyewe.
Yes.
Ili nije niwadorishie wengine ambao walikuwa wananiambia wewe hujaolewa muda mrefu, wewe umefanya hivi, sijui umefanyaje. Lakini kumbe natakiwa niombe ili atakaye kuja. Unajua kuna wakati baba alikuwa unasemaga unaomba wa kusudi.
Hivi unajua ni kama vile kama nilikuwa sielewi elewi.
Ndio.
Kumbe makusudi ya kupewa ili tuweze kuzaa matunda. Yaani siletewi tu ili nidorishie watu, ili na mimi niwe kwenye namba ambayo watu waliolewaga, au na mimi niwe kwenye namba ambayo wenye ndoa wasimame na mimi nisimame. Kumbe ninapoletewa Ehe, kama fashion show fulani.
Kama fashion fulani.
Lakini kumbe Mungu ameruhusu. Kumbe kuna wakati Mungu anaweza asiruhusu. Ila ameruhusu ili aje tuyatende mapenzi ya Mungu katika kuzaa matunda. Kwa sasa kumbe watu wengi tukiangalia kwenye mtazamo huu, Mungu anaweza akakupa kilicho sahihi.
Ya, kwa hiyo tumeona kwamba anaposema watu wanaomba vibaya, maana yake yani mtu kwa sababu labda amekaa muda mrefu kitu fulani hana, kwa hiyo anaomba ili Bwana amjibu ili watu wajue. Sasa Mungu afanye hiyo michezo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu afanye nini hiyo michezo? Yaani Mungu hafanyi, hayupo kwenye hiyo michezo, michezo ya kitoto. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu anapofanya kitu chake anafanya kwa ajili ya mkutadha mzima wa kuleta faida kwenye ufalme, sio kwa ajili ya wanadamu tu. Kumbuka wewe umekuja duniani kutimiza kusudi la Bwana. Kwa hiyo chochote utakachopewa, Mungu atakachokupa, yaani kitakachotokea, kwa sababu tayari vipo, yaani tangu siku unakuja vipo. Kuna vingine vinatokea kadiri ya muda. Unapokuwa eneo fulani unaaminiwa, Bwana anakitokeza hicho kitu. Sasa havitokezwi kwa sababu ili watu waone, iishie tu hapo. Mungu anafanya vile kwa ajili ya kusudi alilokuitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Utakuja kugundua hata watumishi wa Mungu kwenye huduma zao, yani hata kama ni rasilimali Mungu anazileta wanapoomba, zinaletwa kwa ajili ya kutimiza au kujaza pale kwenye uhitaji fulani unaohitajika kwenye hiyo kusudi la Bwana, kwenye huduma. Haleluya. Tupo sawa sawa. Kwa hiyo Mungu hafanyi tu vitu fulani vya ajabu ajabu ili watu tu ibaki, kwa sababu hata watu wakijua mwisho wa siku nini, utakuja kugundua tena kuna kitu kingine hauna, utaishi kwa pressure. Halo, ngoja nikwambie siri ajabu. Utagundua rafiki yako labda ana vitu fulani na wewe huna, utapata, utagundua kingine anacho wewe huna. Kwa hiyo maisha yako yatakuwa ni maisha ya kumtesa Mungu sasa. Bwana Yesu asifiwe, ya kumsumbua Mungu. Mungu ona na hiki pia bado sijawa nacho, yule anacho Baba. Ananisimangia. Bwana nijibu. Jibu ili wakujue. Ai, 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 ai. Mungu atusaidie kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiona watu wanaishi maisha ni watu bado wako upaganini. Bado wako kwenye tabia za mwilini. Yaani watu ambao wanaishi maisha ya kushindana kwenye vitu. Kwamba huyu amepata hiki na mimi naomba Mungu anijibu. Sasa wewe sio yule. Tuko sawa sawa? Kuna mtu ananielewa sasa? Wewe sio yule. Labda yeye amepewa, ameomba, amepewa Starlet. Unajua Starlet? Gari fulani inaitwa Starlet. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe wewe kwenye kusudi lako Bwana anataka akupe Range Rover. Sasa unataka uombe na upewe nini? Starlet. Halo? Wote mfanane sasa. Ndio maana sungura sio tembo. Na tembo sio sungura. Kila mnyama ni mnyama fulani. Tuko sawa sawa? Haleluya. Wana wa Mungu tunaelewa sasa. Haya, tunaenda maana ya tatu ya maombi. Maana ya tatu ya maombi. Nimekwambia kuna maana saba, kwa hiyo ili tuko maana ya tatu ya maombi. Maombi ni eneo maisha ya mtu yanabadilishwa. Maombi ni eneo maisha ya mtu yanabadilishwa. Maombi ni eneo maisha ya mtu yanabadilishwa.
Yaani kwenye eneo la maombi, mahali mtu anaomba, mahali mtu ameset frequency zake kwenye maombi, kwenye eneo hilo la maombi litatumika kugeuza maisha yake, kubadilisha hali yake. Haleluya! Tunaelewana watumishi wa Mungu? Kwa hiyo maombi ni eneo maisha ya mtu yanafanyeje? Kwenye mabano andika eneo la mabadiliko. Eneo la mabadiliko. Upende usipende, kama tu utakuwa unaomba, utashangaa umebadilika. Utashangaa badiliko linatokea. Hata kama ulikuwa uombi kwamba nibadilike, lakini tu kama utakuwa ni mtu uliyejenga madhabahu ya maombi, ile madhabahu ya maombi ndani yako itasababisha kuleta badiliko. Unajua mahali ambapo moto umechochewa, hata vyuma huwa vinaanza kuyeyuka. Halo? Naongea na mtu. Hauwezi ukawa ni muombaji madhabahu yako isiwe na moto. Na kwa sababu madhabahu yako, unapoomba madhabahu yako inachochewa, hata kama kulikuwa kuna aina ya tabia ambazo yamkini zilikuwa ni za kurithi, yaani umefungwa nazo, yaani tangiaga mababu, kwa sababu ile madhabahu ya maombi imechochewa, utashangaa aina ya tabia zinaanza kuyeyuka, zinaanza kutafunwa. Ndiposa Biblia inasema kwenye Waibrania 12:29, kwa maana Mungu wetu ni moto ulao. Kiingereza anazungumzia kwamba huwa ana confirm nini? Fire. Haleluya. Yaani ni kama kudhibitisha nini? Ule moto. Haleluya. Kwa hiyo haiwezekani ukawa muombaji, ukawa mtu unayeomba, alafu madhabahu yako isiwe na moto. Mtu yoyote anayeomba, aliyejenga madhabahu ya maombi, ile madhabahu kila wakati imechochewa. Yaani umewahi kuendaga kwa wale wazee fulani ambao wana wahunzi wale, wana kitu fulani ni kama kingozi fulani, unakuta kipo huku kulia na kushoto, kadri anavyokibonyeza ile hewa inapuliza ule moto, ndivyo unavyochochewa zaidi. Ndio kuna mahali Biblia inazungumzia kwenye ile Isaya 54:17, anazungumzia pale mstari ni B pale, anaongelea habari ya nimemuumba muunzi avukutae moto. Kuvukuta ni kuchochea. Mungu atusaidie sana. Yaani kadri anavyobonyeza vile kama vitubu fulani, vimpira, ule upepo unasaidia kupuliza ule moto. Kwa hiyo sasa tukirudi kwenye namna ya maombi, mtu anayeomba, kuni za kuchochea ile madhabahu ni maombi, ndio kuni. Yaani kadiri unavyoomba, kule kuomba kwako ndo kuni unavyochochea ile madhabahu, ndo inaendelea kuwaka moto. Na kadiri ule moto unavyowaka, mtu wa Mungu, kila aina ya tabia ambazo hazitokani na Baba, utashangaa zinatafunwa, zinateketea. Haleluya! Na ndio maana kuna andiko nasema nini? Ili huwa ni andiko au ni msemo, anasema ili dhahabu iwe nini? Upita kwenye moto. Sasa kuna aina ya maombi yanapochochewa, wewe ni dhahabu. Ndani kwa ndani unajisafisha. Haleluya. Unashangaa siku kwa siku unakuwa bora. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mtu uliyejenga madhabahu yako kwenye maombi, ni mtu unayeomba. Na tumesema kwenye eneo la maombi maombi ni eneo maisha ya mtu yanabadilishwa, au eneo la mabadiliko. Kwa hiyo kama nataka kubadilika kitabia, nje tu na kusoma neno la Mungu, kuna wakati napaswa kutengeneza madhabahu, kujenga madhabahu ya maombi. Ndo mahala pangu pa kujichochea na kuleta mabadiliko kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiukweli, ukitaka mtu abadilike tabia, sio kumuombea, ni yeye mwenyewe kutengenezewa mfumo wa kuomba ili ajichochee. Ule moto unaowashwa ndani yake uanze kula zile tabia ambazo sio, hazitokani na Baba, hazitokani na Kristo. Lakini ukisema kila siku umwekee mkono, huyu mtu anahitaji umfundishe.
Ili yeye mwenyewe ajenge ile madhabahu ya kuomba, aanze kuomba mwenyewe. Anapoomba mwenyewe ni sawa na generator, ina generate fire, moto, nguvu. Ile nguvu inayotengenezwa ndani, inayozalishwa ndani kwenye maombi, inaanza kula kuanzia ndani, inatafuna zile tabia za kidunia kuanzia ndani. Unashangaa mpaka nje huyu mtu anakuwa ni mtu mzuri. Ndiposa watu wanasema, yani huyu tabia zake zilikuwa za ajabu, sasa hivi amebadilika. Ametengenezwa kwenye namna ya ametengenezwa mfumo wa kuomba, anaomba mwenyewe, na kule kuomba mwenyewe madhabahu yake ndani, madhabahu moyo inatengeneza, kuna kitu kinaitwa moto. Anasema pale kwenye Mambo ya Walawi sura 6 kuanzia mstari wa 12 na kuendelea, anasema na moto wa madhabahu utatunzwa. Na moto wa madhabahu utatunzwaje? Huu moto wa madhabahu utatunzwa kwa namna ya mtu mwenyewe kuchochea kupitia maombi. Anaomba mwenyewe, sio kuombewa, anaomba mwenyewe. Ukitaka kutengeneza mashujaa, watengeneze waanze kuomba wenyewe, sio kuwaombea. Bwana Yesu asifiwe. Hata akija siku anakwambia na leo nasikia udhaifu, mwambie anza kuomba hivyo, omba omba. Akianza kuomba, anaomba anaomba, anashangaa kwa nasikia vizuri. Sasa wewe kila siku akija huyo mshirika anasikia hivi, njoo nikuombee. Yaani hapo unatengeneza broiler wa kiroho. Mwisho wa siku siku ambayo haupatikani na amebanwa kwenye kona na hajaitengenezwa huyo mtu, hey, shangaa ameibukia mahali. Unanielewa ninachosema, mtu wa Mungu? Halo? Ndio maana watu wengi ambao hawajatengenezwa ni rahisi sana kuiacha njia. Ni rahisi mno kuiacha njia. Yaani mtu hajatengenezwa, yupo yeye kama yeye ni wa kuombewa. Ni rahisi mno kuacha njia. Akiona unachelewa. Nakumbuka wale wana wa Israeli wanamwambia Haruni, Musa amefanyaje? Amechelewa kutoka wapi? Tufanyeje? Tunavua nini? Tutengenezee nini? Tengenezee ndama. Halo? Mtu ambaye hajatengenezwa, hajajengwa kwa neno, maombi, akaanza kuomba mwenyewe, ni rahisi mno kuacha imani. Ni rahisi mno kuacha. Akibanwa kwenye kona, shangaa amegeuka. Shangaa bwana, nilienda kwa mganga fulani. Ashaacha imani. Kwa nini? Kwa sababu hajatengenezwa misuli ya imani, hajajengwa kusimama mwenyewe. Unaweza ukafikiri ni kama raha sana, kila siku watu wanakuambia niombee baba, ombea baba, omba, tunakuamini baba, ukifungaga. Mwana wa Mungu hapo, yani wewe huna watu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kama mimi nafunga na nyinyi sasa naanza kuwaalika, njooni, njooni, njooni. Mungu mwenyewe anasema njooni tusemezane, njooni tufanyeje? Kwa sababu Mungu mwenyewe anaelewa namna ya kuwaimarisha watu wake, anataka na asemezane na watu wake, maana yake awatengenezee mazingira waanze kumsikia, waanze kumuona, waanze kupata namna fulani anapoongea nao, wamjue. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Okay, tumesema namba 3, maombi ni eneo maisha ya mtu yanafanyeje? Yanabadilishwa. Kwenye mabano, eneo la mabadiliko. Naomba tusome Luka sura ya 9 mstari wa 28 mpaka wa 29. Luka mtakatifu sura ya 9 mstari wa 28 mpaka 29. Naona kuna mtu atakuwa anaomba mwenyewe na maisha yake atabadilika katika jina la Yesu. Bwana atakujaza nguvu, utaomba mwenyewe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Utakuwa ni mtu unayeweza kufunga mwenyewe kwa jina la Yesu. Haleluya. Bila kujihurumia. Sema amen. Watu wengi ambao wanajihurumia hawana kitu maishani. Kwa sababu si anaona yani, sasa nitafanyeje? Labda ngoja tu baba mwenyewe akifunga tutaenda kujiconnect. Jiconnect. Mwambie jirani yako kujiconnect. Kujiconnect. Praise the Lord. Nani pastor? Sifanyi hivyo viatu nani? Bonyeza kule chini.
Yeye uweke miguu chini pastor. Usaidie sasa. Amen. Na hata hicho kingine unaweza ukaweka vizuri, usikanyage hivi. Leo mimi nimevaa roho yako ya zamani sasa ya kufuatilia. Yaani ibidi na kuombea roho ya kumiliki vitu vizuri katika jina la Yesu. Navunja kila roho ya kutokumiliki in the mighty name of Jesus. Sema amina kubwa. Hivi unajua mtu ambaye hana roho ya kumiliki hata akipata vitu vizuri, baada ya siku chache vimefanyaje? Vimeharibika. Yaani from nowhere utashangaa anaweza kukalia. Halo. Kuta ameka, yale labda ana nguo nzuri, si nimeibukia wapi? Tuendelee na somo letu.
Anasema kwenye kitabu cha Luka sura ya 9 28 mpaka 29.
Ndio.
Baada ya maneno hayo yapata siku 8, aliwatoa Petro na Yohana na Yakobo.
Yes. Aliwatoa Petro na Yohana na Yakobo.
Akapanda mlimani ili kuomba.
Akapanda mlimani ili kuomba.
Ikawa katika kusali kwake sura
yake ikawa katika kufanyaje?
Kusali.
Katika kunywa chai, breakfast. Ikawa kuvaa suti. Ikawa katika kuvaa viatu vipya. Ikawa katika kusali kwake, katika kuomba kwake, nini kikatokea wana wa Mungu?
Sura ya uso wake ikageuka.
Sura ya uso wake ikageuka.
Mavazi yake yakawa meupe yakimetameta.
Na mavazi yake yakawa meupe yakimetameta. Nini kilichoanza kugeuza maombi? Eneo la maombi kuna badiliko tunaliona kwa Yesu hapa. Wakati akiomba, badiliko linaanzia ndani. Kiukweli hili badiliko halikuanzia nje, lilianzia wapi? Ule mwako wa ndani, mwako wa ndani ndio unaotokea nje. Bwana Yesu asifiwe. Yesu kuna mahali anasema kinachofanyaje mtu sio kinacho kimtokacho mtu ni kile kinachofanyaje, kilichopo hapo moyoni, kilichoujaa moyo wake ndicho kinachofanyaje. Kwa hiyo kile ulichojaza moyoni ndicho kitakachotokea nje mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu mahali hapo. Mtu mwombaji hawezi kujificha, watu watajua tu, kwa sababu yale maombi nimekuambia yanaenda kutengeneza ndani kama moto fulani. Yaani madhabahu yako ya ndani inafuka moto, imechochewa. Ule moto hauwezi kuishia wapi? Wangapi wamewahi kupikiaga kuni, jiko la kuni? Hivi unajua unapowasha moto unaonekana bado uko kule ndani kwenye mafiga tu, si sawa? Lakini kadiri unapopulizwa na hewa, ule moto unaanza kutokea wapi? Yes, unatokea nje, unapanda mpaka kwenye sufuria. Sasa ndivyo ilivyo hata kwenye ulimwengu wa roho. Yaani kadiri unavyoomba ule moto unaanza kama kidogo kidogo. Kadiri unavyokazana kwenye maombi, unavyotia bidii kwenye maombi, unavyotengeneza madhabahu ya maombi, ule moto unatokea mpaka nje. Watu wanaanza kusema, huyu sio mtu wa kawaida. Hata ukikutana na pepo. Ndio maana kuna mahali Yesu akakutana na yule pepo, na yule mtu wa Gerasi anayekaa makaburini. Yale mapepo anasema, tuna nini nawe mwana wa Mungu, usitutese. Yameona sio mtu wa kawaida. Yaani yale maombi yanayoombaga hayakuishia ndani, yalizaa kitu fulani, mng'ao fulani. Yale mapepo yanapoona ule mng'ao, yanaona ule moto, anasema, hey, please usitutese. Ni kitu ambacho kimejengwa. Yesu imefika mahala ametengeneza mfumo wa maombi kuwa desturi. Sio tu kwamba ni kitu anakurupukia leo, anaweza kuomba labda siku nzima, kesho anaomba nusu saa. Kama ni lisaa kila siku, muda ule ule anaomba lisaa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anasema, wiki labda nimeomba masaa 10, wiki ijayo anaomba dakika 20. Sasa wewe unacheza mchezo fulani.
Hautakufikisha popote. Yaani lazima maombi yatengenezewe jukwaa fulani, yatengenezewe madhabahu. Haleluya. Tengenezee platform fulani, utoke kwenye ile platform iwe madhabahu sasa, yaani kitu ambacho kimewekewa agano, unatembea kiagano. Muda fulani ukifika wa kuomba, lazima uwepo kwenye nini? Kwenye maombi. Sio kwa sababu tu ya mahitaji, yaani umeshatengeneza ni madhabahu. Amen. Madhabahu ni kitu endelevu, kila siku kinachochewa, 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 nachochewa, inachochewa hiyo madhabahu. Shangaa siku kwa siku huyu mtu ana ule moto unaanzia ndani unatokea nje. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unajua kadiri ambavyo umekuwa kwenye hilo eneo ndivyo ambavyo unapunguza gharama ya kukemea sana mashetani. Yaani akikuona tu hivi, kwa sababu ya ule moto anaanza kukimbia. Lakini kama bado uko ndani kule ndio umewashwa kidogo kidogo, hata hujatokea nje. Halo, kuna mtu ananielewa ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Unajua moto ambao umewashwa hivi karibuni umechanganyika na moshi moshi, haujakolea uone ukiwa umechachamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Panya anaweza akapita hapo, si bado haujawaka sasa. Lakini ukichochewa ukatokea nje, mende hawezi kukatisha, panya hawezi kukatisha. Sasa huu moto unachochewa kupitia nini? Kwa hiyo tumesema maombi ni eneo maisha ya mtu yanabadilishwa, eneo la mabadiliko. Haleluya. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Kwa hiyo tumeona Yesu baada ya kuwa anaomba, lile badiliko limeanzia ndani kuja nje mpaka na mavazi. Amen. Yaani ifike mahali kwa sababu wewe ni mtu unayeomba, hata mchawi akija kuchukua nguo yako kwamba akafanye michezo asiiweze. Kwa sababu kama maombi yamesababisha mpaka mavazi ya Yesu kuwa na mng'ao, ni pepo gani anaweza kuchukua hayo mavazi? Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ikifika mahala wachawi wakisema tulichukua nguo yake si ya nje, najuaga huwa anafuata nguo za nje. Halo, tunaelewana? Anakuambia tuchukua nguo yake nje. Sawa, mlichukuaje? Na huyu mtu ameokoka, maana yake ilikuwa hajafika mahala pa kuichenga madhabahu ambayo itachochea mpaka na mavazi yake. Yaani hata akija mchawi kuchukua nguo ya nje akutane na nini? Akutane na moto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama michezo ya kiroho ni kuchukua nguo za nje, means huyu mvaaji hajawa na moto unaweza kuambukiza nguo zake za nini? Za nje. Praise the Lord. Tunaelewana sasa? Mwambie jirani yako, fika mahala chochea madhabahu yako, hata nguo unazovaa wachawi wakija, wanaokuja kuchukua nguo za nje wasiweze. Sema amina katika jina la Yesu. Unajua ni hatari mwana wa Mungu uje uibiwe nguo za nini? Za nje. Alafu wanajisifu kabisa, tumechukua nguo zake za nje. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Okay, twende namba 4. Maana ya maombi. Namba 4, maana ya nne, maana ya maombi. Maombi ni eneo ambalo Mungu ametupa kufanyia kazi mamlaka yetu tulionayo katika Kristo Yesu. Maombi ni eneo ambalo Mungu ametupa kufanyia kazi mamlaka yetu tulionayo katika Kristo Yesu. Yaani hapo ndo mahala pako pa kufanyia nini? Kufanyia kazi mamlaka uliopewa na Yesu Kristo. Haleluya. Eneo la maombi ndo unaanza kuamuru vitu.
Unatamka vitu vinakuwa, unageuza vitu vinakuwa. Haleluya! Ni eneo la maombi, hapo ndo unaonyesha sasa, naonyesha kazi ya mamlaka uliopewa na nani? Anasema katika Luka 10:19, Luka 10:19, Luka sura ya 10 mstari 19. Luka sura ya 10 mstari wa 19.
Anasema, tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Tazama, yes, Haleluya! Eneo la maombi ndo unaanza kutamka kwa jina la Yesu iwe hivi, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka niliyopewa ninageuza kitu hiki kiwe hivi. Haleluya! Kwenye eneo la maombi tumia mamlaka uliyopewa. Bwana Yesu asifiwe. Tuko sawa sawa, eh? Mungu anamwambia Yeremia kwamba nimeweka neno langu ndani yako, sasa tazama nimekuweka. Kwa anachomwambia hapa kwamba baada ya kukupa hiyo mamlaka ya neno, sasa nimekuweka mahala ili uweze kugeuza vitu. Kwa hiyo tumia mamlaka niliyokupa kugeuza vitu kwenye ulimwengu wa roho. Ndiposa anamwambia kama kuna vitu vya kubomoa, kuvunja, kuharibu, tumia mamlaka niliyokupa. Sema mamlaka niliyokupa. Praise the Lord. Kumbuka wapi mtumishi wa Mungu? Kuwa mchokozi sana. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako, tumia mamlaka yako uliyopewa na Kristo kuharibu, kuvunja, kuteketeza. Haleluya. Tupo sawa sawa? Wangapi amepokea hilo neno katika jina la Yesu? Sasa unakuta kuna vitu haviko sawa, alafu mtu ananungunika, tafanyeje? Itakuwaje? Tumia mamlaka uliyopewa na Yesu Kristo, geuza vitu. Haleluya. Yes, tumia mamlaka. Amen. Tuko sawa sawa, watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya kitu ambacho Mungu anasubiri sana ni kuona wana au watoto wake au wana wa Mungu wanaweza kusimama kwenye nafasi zao, kwa sababu tayari alishakupa hiyo nini? Mamlaka. Sasa na wewe ukiwa unamwendea mwendea tena kwamba baba, hapa itakuwaje, na yeye anakuambia mbona nimekupa mamlaka, itumie mamlaka niliyokupa, geuza vitu, vipangilie vizuri. Amen, haleluya. Sasa kwenye hiyo mamlaka, maana yake wewe una mamlaka kutoka kwa Yesu Kristo na wengine wana mamlaka za giza. Nani ambaye atashinda pale? Kwa hiyo kitakachokupa ushindi wewe ni uelewa kwenye namna ya huyo Mungu wako, kwa sababu unapogeuza vitu inahitaji ufahamu wa neno. Haleluya. Sio kila funguo inaweza ikafungua kila mlango. Amen. Unahitaji maarifa ili kufungua mahala fulani, kutumia hiyo mamlaka. Unahitaji maarifa ya neno kwamba hapa nitumie mamlaka gani, hapa nifanyeje, hapa niombeje. Amina, kanisa la Bwana. Haleluya. Mathayo 16 mstari wa 18 mpaka wa 19. Mathayo 16 mstari wa 18 mpaka wa 19. Naomba tuende hapo. Ayana shiki ria. Twende hapo, twende hapo, mtu wa Mungu. Mathayo 16 18 mpaka 19.
Anasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Ndiyo. Wala Malango au milango?
Malango ya kuzimu.
Milango Ya kuzimu.
Milango ya nini? Ya kuzimu haita Lishinda hilo kanisa, kwa sababu tayari limepewa mamlaka ya ushindi.
lishinda.
Tayari Bwana Yesu amelipa kanisa. Kwa hiyo ili kanisa hili liweze kuwa na ushindi siku zote, lazima liwe na ufahamu katika hiyo mamlaka lililopewa, na hiyo mamlaka yenyewe ni neno, watumishi wa Bwana. Ufahamu. Unajua hata kama unajua kuomba, kama hauna neno hautaweza kuwa na matokeo, kwa sababu unaomba bila nini? Bila kuwa na ufahamu wa nini? Wa neno. Sio kama unanielewa vizuri. Kuna mahali anasema kwenye Warumi wanabidii katika kumtafuta Mungu, lakini sio katika nini? Katika maarifa. Kwa hiyo maarifa ni ya muhimu sana. Hata unapoanza kuomba, unaomba katika uelewa fulani, na unaenda kwenye eneo maalum. Haleluya. Ni hatari mtu kufyatua risasi alafu anajipigia pigia bila kuwa na mlengo fulani kwamba ninayempiga yuko wapi. Paulo anasema sipigi ngumi hewa. Haleluya. Kwa hiyo tukishakuwa na ufahamu wa neno la Mungu, hatupaswi kupiga nini? Ngumi hewa kwenye maombi. Ukianza kuomba uende kwenye eneo maalum kwamba hapa ninashuhudiwa kudili na hiki kitu, kushughulikia hiki kitu, na ninakishughulikiaje? Okay, nina ufahamu kwamba katika namna ninavyoshughulikia, nashughulikia kiufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Mstari wa 19 tumesoma. Okay. Sawa sawa. Okay, tuende namba 5. Namba 5 kwenye hiyo maana ya maombi. Maombi ni eneo letu ambalo tunakuza urafiki wetu na Mungu. Maombi ni eneo letu ambalo tunakuza urafiki wetu na Mungu. Haleluya. Maombi ni eneo letu ambalo tunakuza nini? Urafiki wetu na nani? Bwana Yesu asifiwe. Unajua kadiri mtu anavyoomba kuna tofauti za maombi. Kuna maombi ambayo unaenda kuomba kwa ajili ya kitu tu fulani, ukimaliza unatoka. Na kuna maombi unaomba ukiwa katika namna, yani mimi leo nataka niombe sio kwa maana ya hitaji tu, nataka tu niwe kwenye maombi, yani nidumu kwenye uwepo wa Mungu. Kuna namna nimsikie huyu baba yangu. Sio kwamba nimsikie ili kwa ajili ya kitu fulani, yani namsikia anifundishe zaidi, anielimishe zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna tofauti na mfano, labda mtu anaomba kwa ajili ya safari, anataka kusafiri na muda wa kwenda labda stendi, yani anatakiwa stendi awe saa ngapi? Mfano labda saa 10 mchana, na anapotokea inabidi labda atumie nusu saa nzima kufika wapi? Yani atoke labda saa 9, tufanye labda dakika hata 40, na ndio huo muda wa saa 9 anataka aombe nini? Safari yake. Hapo unafikiri ataombaje? Na ndio saa 9 hiyo nitakuwa aondoke awai, hadi saa 10 kamili awe wapi anapoelekea. Hapo atatumia dakika ngapi kwenye maombi? Kwanza hana hata utulivu. Huyu mtu ataomba tu ili mradi, Baba nakushukuru, naomba ulinzi wako na nini Baba, katika jina la Yesu, kwa sababu akili yake imejaa nini, atachelewa gari. Lakini yule ambaye ametenga siku nzima anasema leo nataka tu nikae uweponi mwa Bwana, sio kwa ajili ya kitu fulani kwamba naomba nusu saa nitatoka. Nataka hii siku yote nimeitenga kwa ajili ya kuwa uweponi mwa Bwana. Huyu mtu unajua kadiri anavyoomba ile shauku ya kumtaka Bwana, ndivyo Mungu naye anajifunua, ndivyo urafiki wao unafanyeje, unakuwa. Haleluya, unakuwa na nguvu.
Si nimeipenda hii point hapa. Hii point ya tano. Mwambie jirani yako kukuza urafiki wetu na Mungu. Utakuja kugundua watu wengi kwenye huu ulimwengu wana urafiki sehemu fulani, yani sio, yani kuna mahali wameweka bondi kuliko mbele za Bwana kwa sababu ya mambo ya nini? Ya kimwili. Halo. Sasa ukija kurudi kwenye masuala ya kiroho, yani huyu mtu, yani yeye na Mungu ni kama wako mbali, yani hata akianza kuomba mpaka aanze kusikia wala hata uwepo inachukua muda mrefu. Kwa nini? Kwa sababu ya ule umbali. Mungu atusaidie. Mwambie jirani yako kukuza urafiki wako na Mungu kupitia njia ya maombi. Kupitia njia ya maombi. Haleluya. Naomba tusome Daniel 10 mstari wa 11. Daniel sura ya 10 mstari wa 11. Daniel sura ya 10 mstari wa 11. Jesus. Baba nisaidie. Nipe namna, nipe neema ya kudumu kwenye maombi. Yaani maombi yawe ni maisha. Bwana nipe hiyo neema. Maombi yawe ni maisha. Haleluya. Ili urafiki wangu na Mungu ukuzwe. Haleluya.
Amen.
Soma hapo mtumishi wa Bwana.
Anasema akaniambia, e Danieli, mtu upendwae sana.
Mtu ufanyeje? Umeona hiyo sentensi? Mtu upendwae. Kwa nini Daniel amependwa? Ni kwa sababu ni Daniel. Daniel mtu upendwa. Yaani huyu ni malaika anaongea na Daniel kwamba Daniel mbinguni wanampenda kwa sababu Daniel ni mtu wa mfumo wa kiroho. Anaomba mara tatu kwa siku. Haleluya. Mpaka malaika anasema, ewe Daniel mtu upendwae. Yaani mbinguni wanafanyaje? Wanakupenda Daniel kwa sababu ya namna unavyoomba, namna ulivyotengeneza madhabahu ya maombi, namna ulivyoyafanya maombi kuwa maisha, namna unavyoishi. Daniel upendwae. Haleluya. Hivi unajua unaweza ukahamishia hicho kitu kikawa cha kwako. Na wewe unaweza ukawa nani hapo upendwae? Hata kutamka unaona shida sasa ni hatari. Tukuweke kundi gani sasa? Haleluya. 1 2 3, nani? Yaani maana una mashaka hivi. Tamka tena kwa ujasiri. Kuna mtu anauliza hivi kweli wananipenda kweli? Bwana Yesu asifiwe. Endelea hapo mtumishi wa Bwana. Upendwae. Sasa kilichofanya Daniel apendwe ni lifestyle yake, namna ya kumtafuta Mungu, mcha Mungu. Daniel haombagi maombi yake kwa sababu ya mahitaji tu. Daniel ametengeneza maombi kuwa maisha. Kuwa maisha. Haleluya. Tumalizie hapo mtumishi wa Bwana.
Anasema akaniambia, e Danieli, mtu upendwae sana, yafahamu maneno nikuambiayo.
Yes.
Ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka.
Haleluya. Daniel mtu apendwaye. Sasa nimekuonyesha kwa nini Daniel amependwa. Daniel amependwa na Mungu kwa sababu ya ucha Mungu. Hauwezi ukawa mcha Mungu usiwe muombaji. Tupo sawa sawa? Yaani mcha Mungu yoyote ucha Mungu wake unahusishwa pia na maisha ya maombi. Amen. Utakuja kugundua watu wengi wacha Mungu kwenye Biblia ni watu wanaoomba. Unamkuta Musa ni muombaji. Nani sui Elia ni muombaji. Samuel, Nabii Samuel ni muombaji. Elisha ni muombaji. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Kwa hiyo huwezi ukawa mcha Mungu usihusiane na nini? Na maombi. Huo ucha Mungu wako kutakuwa kuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Unakuja kugundua hata Kornelio ambaye hajaokoka, hajaamini, Alikuwa anaomba, sala zake zimefanyaje? Zimefika juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usome Zaburi 18 mstari wa kwanza. Zaburi 18 mstari wa kwanza. Zaburi 18 mstari wa kwanza. Shana makadus. Kuna wakati unasikia mambo mazuri rohoni. Haleluya.
Anasema
unasikia raha kama mimi. Sikia raha. Sikia raha. Haleluya. Amen. Kama limoyo lako tu liko vizuri, unasikia raha tu. Unasikia raha tu. Mambo mengine ni madogo tu, yanakuja tu. Sema amina. Si ni sawa? Yaani kama moyo wako tu uko vizuri tu, yani una amani zako, eh? Yaani uko vizuri, yani unasikia raha. Namfurahia huyu Bwana. Haleluya. Namfurahia huyu Bwana. Amen. Furahia huyu Bwana. Furaha kabisa, amani ipitayo akili za wanadamu. Wangapi wana hiyo amani jioni ya leo katika jina la Yesu? Amani ipitayo akili za wanadamu. Hii sio amani inayotengenezwa na kwamba umekula pilau. Hii ni amani, ni amani tokayo kwa Mungu wetu. Haleluya, haleluya, haleluya. Glory, glory, glory. Si nimesikia amani kweli, nimesikia furaha mno. Nasikia raha kweli kweli. Safi sana. Soma hapo mtumishi wa Bwana.
Anasema wewe Bwana nguvu zangu nakupenda sana.
Wewe Bwana nguvu zangu nakupenda sana. Yaani kule kwenda mbele za Bwana, huyu mtu ametengeneza bondi na Mungu, ametengeneza urafiki na Mungu. Haleluya. Huwezi kumwambia mtu unampenda sana kama hauna ushirika naye. Yaani mtu yoyote unayempenda sana utakuwa na muda naye sana. Umenielewa? Mtu unayempenda sana utakuwa na muda naye sana. Mtu usiyempenda sana hauwezi ukawa na muda naye sana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu wanaopendana muda mwingi utaona wapo sehemu pamoja. Kwa sababu wanapendana. Amen. Kwa hiyo ukimpenda Mungu utakuwa na muda na Mungu. Tuko sawa sawa? Hapa tofautisha, yani kuna mtu anapenda vitu vya Mungu lakini hana muda na Mungu. Kuna mtu anampenda kwanza Mungu kabla ya vitu, kwa sababu anaamini nikimpenda Mungu na vitu navyo nitavipata tu. Ni sawa na mtu anatengeneza urafiki kwanza akiamini kwamba hata vile alivyo navyo atavipata akishatengeneza urafiki. Akijenga urafiki ukawa imara. Kuna mtu ukitaka kwenda kuchukua vitu vyake, kama hujatengeneza urafiki anakushtukia mapema. Hawezi kukupa. Kwa sababu anajua wewe na yeye hamjawa na urafiki. Na kuna vitu vingine mwana wa Mungu ni siri fulani, havionekani. Ni mpaka utengeneze urafiki, urafiki wenu ufungamane kweli kweli, ndipo huyo mtu akuonyeshe siri. Anasema siri za Bwana ziko kwao wamchao. Maana yake sio kila kitu atakwambia Mungu. Kuna vitu tu, yani kama wewe ni mtu ambaye unaenda na kutoka, atakwambia tu vya juu juu tu, eh? Vingine hawezi kuambia kwa sababu haujawa na urafiki naye, haujatengeneza urafiki na yeye. Kuna mtu ananielewa? Mungu akishaona umetengeneza urafiki na yeye, ni mtu wa moyo wake. Anamwambia Ibrahimu, kwa nini tumfiche Ibrahimu? Ni mtu wetu atakayewaambia watoto wake habari zetu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Yaani mpaka wale watu wanasema, kwa nini tumfiche Ibrahimu? Kwa sababu Ibrahimu tumeona huyu moyo wake ni mtu wetu huyu, tumwambie haya ili na yeye tunajua kwamba na yeye atawarithisha watoto wake. Kwa nini tumfiche? Kuna kiwango mwana wa Mungu kifika cha urafiki wewe na Mungu. Yaani kuna vitu kabisa haupambani kumwambia Mungu. Yaani yeye mwenyewe kuna wakati tu wewe uko zako tu unamwambia Baba unastahili, unaweza, unashangaa anakufunulia siri hata ambazo haukumwambia au kumuuliza. Kwa sababu mmeshafika mahala pa urafiki wenu Umefungwa vizuri, Uko sawasawa, umejengwa vizuri. Ukifika mahala unaomba mpaka unatoka jasho, unamuuliza Mungu kitu na bado unaomba ni sana na haujapata chochote, ujue eneo la urafiki. Haleluya, Mungu atusaidie. Sasa kuna mtu ananielewa eh? Yaani unaomba siku nzima alafu umesikia nini? Ah, hamna chochote. Kwamba kwanza ndo nimesinzia wewe. Kuna wakati yaani umeanza tu kushukuru, rima mama shanda baba, wewe ni baba na kutukuza, unastahili. Alafu yeye ameanza kukuambia kitu hata hujamuuliza. Ujue kwenye eneo la urafiki hawa ni watu ambao wako vizuri kwenye eneo la nini? Hivi unajua kuna kiwango ukifika wewe na Mungu kwenye urafiki wenu ukiwa umefungwa vizuri, kuna vitu Mungu atakuwa anasema na hata usipo, yani atakuwa anakuja. Kwani Biblia inasemaje kwenye Yohana? Yohana 14 mstari wa 23. Yesu anasema mtu akinipenda atashika nini? Atazishika nini? Amri zangu. Alafu mimi na Baba tutakuja. Kumbe kuna namna huyu mtu akimpenda Mungu, akiweka urafiki na Mungu, kuna wakati Mungu anakuja kuzungumza na wewe hata kama haukumwambia kwamba nataka kusema na wewe kitu fulani. Anasema tu ngoja tumtembelee. Haleluya. Tumtokee leo, tumtembelee leo, tuseme naye kitu fulani. Unashangaa mtu anakuambia leo, yani kuna kitu fulani Mungu alikuwa anasema. Kwa hiyo ulikuwa unaomba? Hata sijaomba. Ila tu nilikuwa tu katika utulivu fulani. Kuna namna nilikuwa natafakari tu kuwa Mungu. Mungu akaanza kusema na mimi. Maana yake tayari kuna namna urafiki wa huyu mtu na Mungu uko sawa sawa. Sasa tumeona eneo moja ambalo linaweza likafanya urafiki wa mtu na Mungu ukawa sawa sawa, ni eneo la nini? La maombi. Amen, watumishi wa Mungu. Amen. Eneo la maombi. Kwa hiyo linaweza likafanya urafiki wa mtu na Mungu ukafanyeje? Ukakawa, ukakuzwa. Haleluya. Yaani ulikuwa labda Mungu alikuwa anajifunua tu kwenye ndoto, basi baadaye ukapata siri, ukawa unamwendea, baadaye sasa unaanza kumsikia kabisa waziwazi. Urafiki wenu umefanyaje? Umekuzwa kupitia eneo la nini? La maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wangapi wanasikia raha katika jina la Yesu? Wangapi wanasikia furaha kama mimi? Sikia raha kweli kweli, sikia raha. Unaposikia maneno ni tamu, neno la Bwana ni tamu, neno la Mungu ni tamu kama sega la asali. Haleluya. Yaani kama hujafika mahala pa kufurahia neno, sijui unaenda kufurahia nini. Sasa moja ya kitu moja ya hatari hivyo unavyovifurahia hata ni vitu vya kupita. Kama hujafika mahala pa kuanza kufurahia neno la Mungu, utafurahia nini? Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaposikia neno mpaka usikie ndani kwenye mifupa, kwenye vinyoleo linapita. Sikia vizuri kabisa. Haleluya. Haleluya. Glory, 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 glory. Naomba tuende namba 6, wana wa Mungu, kwenye maana ya maombi. Namba 6. Maombi ni eneo la kufunuliwa mambo magumu tusiyoyajua. Maombi ni eneo la kufunuliwa mambo magumu tusiyoyajua. Aya kapaya. Maombi ni eneo la kufunuliwa mambo magumu tusiyoyajua. Yaani nikiwa kwenye maombi kuna mambo ambayo sijawahi kuyajua. Nikiwa naomba, Bwana anayafunua mambo magumu nisiyoyajua. Ndiposa unashangaa mtu anakuambia raundi hii nikiwa naomba nimeona kitu ambacho sijawahi kukiona. Maana yake huyu mtu yamkini wakati huu ameongeza bidii zaidi, wakati huu amekuwa makini zaidi, wakati huu amekuwa na muda na Mungu zaidi. Yale mahali ambapo yamkini zamani aliishiaga, wiki iliyopita aliishia, raundi mwezi huu, kwa sababu ameongeza namna ya kukaa na Mungu, amekuwa na muda wa kutosha wa kukaa na Mungu, kuna namna Mungu amejifunua zaidi. Haleluya, haleluya.
Na kwa sababu Mungu amejifunua zaidi, kuna siri ambazo Mungu amezifunua ambazo mtu hajawahi kuziona. Hivyo unajua, unaweza ukawa kwenye maombi ukapata ufunuo wa kitu, unasema hiki sijawahi kukiona tangu nimezaliwa, lakini siku hiyo umekiona. Umekionaje? Wakati unaomba. Utakuja kujiuliza, kwani zamani nilikuwa siombi? Kuna kiwango fulani yamkini kwenye maombi, kimaombi umevuka, umekuwa. Yamkini zamani ulikuwa ni mtu tu unaenda, baba naomba, sina unga, sina chakula, sina mavazi, lakini raundi hii unatamani zaidi kukaa na Bwana, umsikie zaidi, umjue zaidi. Ayubu anasema katika ile Ayubu 22:21, mjue sana Mungu, mjue sana Mungu. Maana yake raundi huyu mtu amekuwa akiufahamu, haendi tu kuomba mahitaji fulani, lakini anataka amjue kwanza Mungu. Akimjua kwanza Mungu, ndipo anapata ujasiri wa kuyaendea maisha, kwa sababu unajua yule unayemwabudu ukimjua, mashaka yanaondoka, unaanza kuwa na uhakika katika maisha yako. Moja ya kitu ambacho kitakufanya uwe na mashaka siku zote ni kutokumjua Mungu uliye naye. Halo? Kwa sababu Mungu usiyemjua ni Mungu, yani ni kama umepoteza tumaini la kesho, kwa sababu humjui unayemfuata, humjui unayemtumikia. Lakini ukimjua, mashaka na hofu vinatoweka, kwa sababu unapata uhakika kwamba huyu ninayemwabudu, huyu Mungu ninayemtumikia ni Mungu wa namna hii na hii na hii. Kwa hiyo hata katika hili hawezi kushindwa, hata katika hili ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumeona kwenye eneo la maombi tunafunuliwa mambo magumu tusiyofanyeje, tusiyoyajua. Ndio maana unapaswa yani ukue kwenye eneo la maombi pia. Amen. Ukue kwenye eneo la nini? Kimaombi. Yaani sio kwamba umeng'ang'anaga na dakika 10 tu. Tangu ulipookoka na miaka 5 unaombaga dakika 10 tu. Dakika 10 zenyewe za malalamiko, masimango fulani. Mungu, unajua maana wananifanyia hivi, imekuwaje? Kuwa. Haleluya. Kwamba leo Baba nimekuja, naomba tu unifundishe kuhusu hili eneo. Naomba unifunulie kuhusu hili eneo. Nataka nikujue kwenye hiki kipengele. Sema na mimi Bwana. Kwa sababu nitakapojua, nitakapopata ufahamu kwenye hilo eneo, tayari nitakuwa nimeshinda. Moja ya kitu Biblia inasema, anasema kwenye ile Hosea 4 mstari wa 6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo kutokujua kwako kuna kufanya uendelee kupotea, uendelee kuangamizwa. Lakini kama nitaenda mbele za Bwana, nitajinyenyekesha mbele za Bwana kupitia maombi, akasema na mimi yale atakayokuwa amesema na mimi, tayari nitakuwa nimepata ufahamu kwenye eneo fulani. Haiwezekani Mungu akasema na wewe kitu kisiwe kwenye mlengo fulani. Yaani Mungu anaposema na mimi, anaposema na wewe, kuna eneo tu fulani utagundua, okay, kwenye hili eneo sikuwa na ufahamu. Kumbe okay, kumbe hili eneo liko hivi na hivi. Tayari kuanzia siku hiyo mashaka na hofu vimetoweka kwenye hilo eneo. Unaanza kutembea kwa ujasiri. Tayari kwenye hilo eneo unakuwa umeshinda, kwa sababu tayari Mungu amekupa ufahamu, amekusaidia kwenye hilo eneo, amekufundisha kwenye hilo eneo. Anasema nami nitakufundisha njia utakayofanyaje, utakayoiendea. Maana yake kwenye maombi unaweza ukawa unaomba, alafu Roho wa Mungu kuna namna anafunua vitu, na vile vitu ambavyo Bwana anavifunua vinakuwa ni shule kwako, vinakuwa ni maelekezo kwako, vinakuwa ni ufahamu kwako. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Mungu aweza akajifunua kwako kila alichosema na wewe kisikusaidie eneo fulani. Si kama unanielewa mtu wa Mungu. Yaani mahala Mungu atakapokuwa anasema na wewe, kuna eneo Mungu amekuja akufundishe. Ndio maana anasema kwenye ile Isaya, ni Isaya nafikiri 48, 48:17. Anasema nami nitakufundisha. Mimi ndimi Bwana nikufundishaye. Unaweza kusoma hapo pastor. Unaweza kwenda pamoja na mimi Isaya 48:17. Anasema mimi ndimi Bwana nikufundisha. Kama utakuwa chap ili nina dakika 9 tu hapo. Ni 47 au 48?
Twende hapo, twende hapo, twende hapo. Shaladabakadusha. Rande de baba. Zada.
Anasema Isaya 48 mstari wa 17.
Yes.
Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi.
Bwana mkombozi wako wa nani? Mtakatifu wa Israeli asema hivi.
Mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida.
Mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida.
Nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata.
Unaona kitu anasema? Kwa hiyo eneo la maombi pia kuna namna Mungu anasema na watu, kuna namna Mungu anawafunulia watu siri. Kuna wakati Mungu anakufunulia mambo makubwa na magumu usiyoyajua, ili kuanzia saa hiyo, kuanzia wakati huo unapofunuliwa, yanakupa uelewa, ufahamu. Kuna nuru inatokea ndani yako itakayoanza kukufanya utembee kwenye ushindi fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu sio Mungu wa hasara, watumishi wa Mungu. Amen. Mungu wetu sio Mungu wa nini? Sio Mungu wa hasara, ni Mungu wa faida. Anataka ahusiane na wewe kwa namna ya kimaombi ili akufundishe, akufunulie mambo makubwa na magumu usiyojua. Ndio maana kila mwaka unapaswa kuwa na mfumo wa kukua kimaombi. Yaani usifike mahala ukaridhika, isifike mahala ukakinai, isifike mahala ukawa mtu fulani ambaye tu umezoelea, hautajua vitu. Ndio maana kuna wakati mtu mwingine anaweza si kana kwamba hana kazi za kufanya, ana shughuli zake, ana miradi yake, anaweza akaamua kwamba mwezi huu, mwaka fulani, mwezi huu labda nitatumia siku kadhaa kujifungia ndani, kuomba, kusoma neno, kuomba, kusoma vitabu, kuomba, ili Bwana nimjue kwa namna fulani, ajifunue kwangu, nataka nimjue eneo fulani, kadiri ambavyo utakapokuwa unaomba, kwa sababu najua uwezi ukawa yamkini ukaambatanisha maombi, si maombi 10 yote kwa mara moja. Labda inaweza kaa tu naomba eneo tu la eneo gani tufanye basi, kwamba eneo fulani nataka niombe Mungu anifundishe kuhusu eneo fulani. Eti ni eneo gani ambalo wewe unaweza ukatolea mfano? Bwana Yesu asifiwe. Au eneo la uchumi. Tufanye hivyo sasa, kwamba namna gani kama Biblia inasema mimi Bwana ni kupae nguvu za kupata utajiri. Bwana nataka unifundishe kwenye hili eneo. Haleluya. Halo. Unajua tajiri yoyote utakayemuona kuna siri zinazomfanya awe nani? Awe tajiri. Kuna siri anazo zinazomfanya awe tajiri. Na hizo siri si kana kwamba zimemrukia. Kuna mahala fulani alikaa chini akafundishwa, akaelimishwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama utakuwa ni miaka miaka na miaka umeshakuwa Mkristo wa kawaida, umezoelea, yani haunaga hata sadaka ya maombi fulani kwamba nataka siku kadhaa sitatoka, kama nitakaa kanisani siku kadhaa, nataka nimuombe Mungu, nimsii Mungu anifundishe kuhusu eneo fulani. Labda nitakuwa na kitabu kinachohusiana na hicho kitu, na kisoma na kuomba, soma na kuomba, soma na kuomba. Haleluya. Utaona namna Mungu atakavyokufundisha, na kile utakachokuwa umefundishwa ndo funguo zako za kukupeleka mahala fulani unakotakiwa kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nimshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya uaminifu wako Bwana. Asante kwa ajili ya wema na fadhili zako. Ninakutukuza maana wewe ni mwema. Baba, asante kwa ajili ya neno lako. Roho Mtakatifu umetufundisha kwa habari ya nguvu ya maombi. Bwana, katika kipengele hiki tulichoishia leo, tunaomba utuwezeshe neno hili ambalo Bwana tumelipokea likawa ni mbegu itakayoweza kuzaa matunda ndani yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, asante hata kwa ajili yule anaenda kufuatilia mafundisho haya, yakamjenga na kugeuza maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Na amuru kiu, shauku ya kuomba ikawe Ndani ya huyo mtu anayesikiliza mafundisho haya, katika jina la Yesu ninaamuru shauku, ninaamuru kiu ya kuomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Chochote ambacho kilikuwa kama upinzani ndani yake kimevunjwa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kimevunjwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninatamka saa hii upokee roho ya kuomba. Anasema nami nitamimina roho ya neema na kuomba katika jina la Yesu. Majina haya, upokee roho ya maombi kwa jina la Yesu, upokee roho ya neema na kuomba kwa jina la Yesu. Rima shanda labakuria masanta rabakuria rima ndariabosaka ya mando. Unaweza ukaomba pia na wewe ulioko mahali hapa, unaweza ukatamka walau kwa dakika 2 kwa jina la Yesu. Mwambie Roho Mtakatifu, nisaidie, nisaidie roho ya kuomba kwa jina la Yesu, nisaidie, nisaidie Bwana roho ya kuomba kwa jina la Yesu. Nakataa yale maombi ya msisimko, nakataa yale maombi ya kifafa kwa jina la Yesu. Bwana nisaidie niweze kujenga madhabahu ya maombi, madhabahu ya maombi kwa jina la Yesu, madhabahu ya maombi kwa jina la Yesu. Rima shanda rabasata yandariabosakata iramashanda rabokuria mandariaboshanda ramakuria. Madhabahu ya maombi, madhabahu isiyozimika, moto usiozimika kwa jina la Yesu. Huo moto uweze kutunzwa na kuni zinazoitwa maombi kwa jina la Yesu Kristo. Karamashandariabokuria mandariamashandariabakuria. Kuna mtu anageuzwa hali yake ya kimaombi kwa jina la Yesu. Kuna mtu anageuzwa hali yake ya kimaombi kwa jina la Yesu. Hali yako ya kuomba kwa jina la Yesu kuanzia tarehe ya leo katika jina la Yesu, hautaomba maombi ya kifafa kwamba unaomba wiki hii, wiki ijayo hauombi. Kuanzia tarehe ya leo ninaamuru kwa jina la Yesu, ayana mashanda na maka, ninaamuru kwa jina la Yesu, pokea roho ya neema na kuomba katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kukawe na mwendelezo, kukawe na mwendelezo, kukawe na mwendelezo, kukawe na mwendelezo. Rabra shoda baragadia ishana na mashana ba ikataya na mashana na ba irabashana rabakuria ianda raboshana na maka iria mashana na maka iria mashana na ba. Moto usiozimika, moto usiozimika, moto usiozimika, moto usiozimika, moto wa kimaombi usiozimika kwa jina la Yesu Kristo. Oh, shalabagadusha kararabashana katika jina la Yesu Kristo. Amen.